Sitaki tu kila mtu anitolee, sitaki tu kila mtu ionekane na msukuma kunitolea, lakini tafuta watu ambao ndani yao kuna kumpenda Mungu. Na ndio maana wakati mwingine hata humu kanisani tunaweza tukawa tunajiuliza kwamba mbona wakina fulani wanafanikiwa tu, mbona wakina fulani maisha yao yanaenda tu, mbona wakiambiwa kumtolea Mungu kujenga, mbona wakiambiwa kumtolea Mungu kufanya harambee, mbona wakiambiwa kumtolea Mungu kwenye maendeleo sharika, mbona wakiambiwa kumtolea Mungu kwenye mavuno hawalalamiki, hawaumii wala wasikitiki, lakini wanamtolea kwa kupenda. Lakini mbona maisha yao yanaendelea? Mbona familia zao zinastawi? Mbona kazi zao zinaendelea? Mbona afya zao zinaendelea? Lakini jibu ni kwamba Mungu akimwangalia anagundua kabisa kwamba huyu mtu ninapomwambia kwa habari ya kazi yangu, huyu mtu ninapomwambia kwa habari ya nyumba yangu, huyu mtu ninapomwambia kwa habari ya utumishi wangu, huyu mtu ninapomwambia kwa habari ya kuipeleka Injili, huwa anafanya kwa moyo wa kupenda. Na kama anafanya kwa moyo wa kupenda, mimi Mungu nitaintervene, nitaingilia familia yake, nitaingilia afya yake, nitaingilia kazi yake, na nitafanya mambo ambayo wanadamu hawajaweza kuyaona, nitafanya mambo ambayo wanadamu hawajaweza kuyasikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu kama kuna mambo ananisaidia kuyafanya katika ulimwengu wa kawaida, siwezi kumpoteza. Na ndio maana neno la Mungu linasema, naam, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Maanake ufalme wa Mungu unaposhuka, huwa Mungu hashuki, lakini ufalme wa Mungu unaposhuka, Mungu anaushusha ufalme kupitia watu. Anapoushusha ufalme kupitia watu, ni wale watu wanaompenda. Kwa kama Mungu anaushusha kupitia watu wanaompenda, trust me na niamini mimi, Mungu hawezi akawapoteza, lakini atawapa kibali, atawapa mambo ambayo wanadamu hawakuweza kuyaona wala sikio halikuweza kuyasikia. Mungu atawatunza, Mungu atawapa kunawili, Mungu atawapa kufanikiwa. Utaishia tu kujiuliza kwamba kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Ni kwa sababu bado hujaonesha kumpenda Mungu, bado hujaonesha kufuata maagizo ya Mungu.